Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana katika mazungumzo yetu leo asubuhi ndani ya Mtwara Kuchele. Leo hii basi tumebahatika kuwepo hapa studio asubuhi hii leo kukuletea mazungumzo mbalimbali, na kama unavyofahamu mtazamaji, hapo jana tulikufahamisha kuhusiana na ugawaji wa pembejeo ambao umeanza sasa kutolewa kwa wakulima wa korosho, zoezi ambalo limefanywa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigadier Jenerali Marco Gaguti, na zoezi lilikuwa la kuhakikisha kwamba wakulima wanapatiwa na serikali sasa pembejeo ndani ya mwezi huu wa tano, ikiwa ni katika msimu mwingine wa korosho wa mwaka 2022 2023. Na zoezi hili limefanyika Mtwara, lakini zinagusa mikoa zaidi ya 15 nchini ambayo sasa inalima zao la korosho. Katika kuzungumza hili asubuhi ya leo, sisi tumemwalika hapa mwenyekiti wa bodi ya korosho nchini Tanzania, huyu ni Brigadier Jenerali mstaafu Alois Mwanjile. Yeye tunaye asubuhi ya leo hapa ili tuweze kuzungumza naye mambo mbalimbali, hatima hii ya serikali ambayo imeamua kuifanya kwa wananchi, lakini pia kwa wakulima wake wa zao la korosho. Mwenyekiti, karibu sana katika studio zetu hizi za Mtwara Online TV asubuhi ya leo katika wasaa mzuri sana wa Morning Kuchele.
Asante.
Tunaposema Morning Kuchele basi ni tunamaanisha kwamba tumeamka salama, lakini pia mambo yanakwenda vizuri sana. Karibu sana mwenyekiti.
Asante. Asante sana.
Naam, mwenyekiti, kwa kuanza tu tumeona zoezi ambalo limefanywa na mkuu wa mkoa wa Mtwara, zoezi ambalo linaashiria sasa kuanza kutolewa kwa pembejeo bure kwa wakulima wa zao la korosho ambao tunaona kwa asilimia kubwa wako katika mikoa hii ya kusini, tunazungumzia Mtwara, Lindi na hata sehemu ya Ruvuma, lakini pia ni kwa nchi nzima katika maeneo yote ambayo yanalima zao hili la korosho. Tunachotaka kufahamu hapa, serikali imeona nini? Wewe ni mwenyekiti na unazungumza na serikali wakati mwingine na kuangalia haya, lakini serikali imeona nini sasa la msingi kufanya mpaka tunaanza kuona watu wanapatiwa pembejeo bure kabisa? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi ni kwamba iko azima ya serikali kupitia chama chetu tawala, kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi inayotutaka Tanzania kuzalisha korosho tani 700,000 ifikapo mwaka 25/26.
Low battery.
Sasa ili kufikia azima hiyo, lazima tuchukue hatua mbalimbali za kiuzalishaji ambazo zitatufanya tufikie hizo tani 700,000. Historia inatuonyesha kwamba wananchi walipopata pembejeo vizuri huko nyuma waliweza kuzalisha korosho zikafika tani 310,000. Lakini hapo katikati ilipotokea kwamba serikali haikuprovide pembejeo kwa wakulima, uzalishaji ulishuka. Sasa pamoja na vitu vingine, lakini tunaona kabisa ugawaji wa pembejeo kwa wananchi unasaidia kuongeza uzalishaji. Sasa basi tunakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wenye ilani ya chama ndio wanaoongoza serikali, na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa chama kwa upande mmoja, lakini kama rais wa Jamhuri ya Muungano, huko anaongoza chama kinatengeneza ilani, anarudi upande wa pili, yeye ndio mtekelezaji mkuu wa ile ilani. Kwa hiyo maagizo yale yaliyotolewa kwenye ilani ya tani 700,000, ili tuweze kuyafikia, lazima rais na serikali yake na vyombo sasa vilivyoko chini. Sisi bodi tuko huku chini kupitia Wizara ya Kilimo, lakini wote tunakwenda kucheza kwenye lile lengo kuu. Picha kubwa hapa ni tani 700,000. Tunaifikiaje? Mheshimiwa Rais ametafakari, ameona lazima wakulima wapewe pembejeo bure ili tuweze kuwa motivate, kuwahamasisha kwenye kilimo waweze kuzalisha kufikia zile tani 700,000. Kwa hiyo hiki kinachoendelea ambacho jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alituzindulia usambazaji na ugawaji wa pembejeo kwa wakulima ni kuelekea kwenye ile azma ya kupata tani 700,000. Lakini niende mbali zaidi, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, mimi pamoja na mkurugenzi wangu wa bodi ya korosho ametusainisha makubaliano, mkataba. Mwaka huu tunatakiwa kuzalisha tani 400,000. Kumbuka msimu uliopita tumezalisha tani 236,000 kutoka kwenye tani 210,000. Maanake kuna ongezeko kidogo la uzalishaji. Kwa hiyo sasa jitihada hizi za kuwagawia wananchi pembejeo tunataka tuzitumie kwa nguvu kubwa kuhakikisha pembejeo inawafikia wakulima ili tufikie tani 400,000 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Tunafikiaje? Ni lazima wote sasa, stakeholders wote, kuanzia mkulima, viongozi wa vijiji, viongozi wa kata, viongozi wa wilaya, wa mkoa mpaka ngazi ya wizara, sisi bodi ya korosho, TARI Naliendele, wote sisi lazima tucheze ngoma moja. Na hii nitoe wito kwa watu wote ambao tunahusika katika tasnia ya korosho. Hatuwezi kufikia malengo kama hatuongei lugha moja. Tunapashwa sisi kuongea lugha moja, na lugha moja ni ile kuelekea uzalishaji wa tani 700,000. Kama ni kutoa elimu, sisi bodi tufanye facilitation kwa kutumia wataalamu walioko TARI Naliendele na wataalamu tulionao kwenye bodi ya korosho, tuwapekee elimu wakulima, na ndio kinachoendelea hivi sasa.
Na mwenyekiti, labda sasa tukiangalia uzalishaji ambao umepita ulikuwa ni wa tani 236,000, na sasa maelekezo lakini pia na mkataba ambao mmesaini unawataka kwenda kwenye tani 400,000.
Ndio. Ndio.
Na mwanzoni pale umezungumza ukasema huko nyuma imeonekana pale wananchi walipopewa pembejeo bure uzalishaji uliongezeka, na sasa hivi mnataka kwenda huko kwenye 400,000, maanake mnarudi sasa kutengeneza mazingira pia ya kuwezesha pembejeo hizo bure. Lakini vipi kuhusiana na ongezeko la uzalishaji, yaani kwa maana ya eneo, je, wakulima wanaongeza mashamba au tunasubiri kuona pembejeo ndo zilete mabadiliko makubwa kwenda huko?
Swali zuri sana. Hivi vitu vyote tunavifanya kwa pamoja. Kama ndugu mtangazaji, kama umeshatembea maeneo mengi, mikorosho iliyoko mingi maeneo mengi ni ya zamani, lakini zimefanyika jitihada hapa katikati nyingi sana, na hii nitoe pongezi kwa wakulima wa Tandahimba, Kitangali, na Nyamba.
Ndio.
Walipokea vizuri mafunzo waliopewa na TARI Naliendele, wakakubali kukata mikorosho ya zamani wakabebesha, na wengine wakakubali kukata mikorosho ya zamani iliyozeeka wakapanda mipya. Lakini ziko jitihada zinazoendelea hivi ninavyokuambia, wilaya ya Ruangwa kwa mfano, Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anazindua bodi alituambia turudishe ule mfumo wa kugawia mbegu kwa maana ya miche wakulima, na sisi bodi msimu huu uliopita tumegawa mbegu bure kwa halmashauri zote zinazolima korosho Tanzania wote. Ruangwa zile mbegu walizozipokea walitengeneza vitalu, na vile vitalu ile miche yote imekwenda kwenye block farms. Wenzetu walijiandaa, wameanzisha block farms kubwa kubwa ambazo wakulima wamekwenda kupewa maeneo, wamepanda miche mipya. Kwa kufanya hivyo, maana yake miaka mitatu ijayo hizi block farms zilizoanzishwa Ruangwa zitazalisha. Kule Manyoni block farms walizozianzisha miaka 4 iliyopita zimeanza kuzaa. Na jinsi mkorosho unavyozidi, mwaka wa kwanza utazaa kidogo, mwaka wa pili unakwenda hivyo hivyo unaongeza. Kama mkorosho una umri wa miaka 3 inazalisha kilo 6, miaka 4 kilo 8, hivyo hivyo inakwenda. Sasa maana yangu ni nini? Mashamba mengi yaliyoanzishwa hasa baada ya ile bei kwenda mpaka shilingi 4,000 na kitu, kama unakumbuka, ile ilikuwa 2017, bei ilikwenda mpaka 4,000 na kitu.
Ndio.
Baada ya pale watu wengi walihamasika kuongeza mashamba. Mimi ni mmoja wapo. Ndio kipindi kile na mimi nimestaafu nikaingia kwenye tasnia.
Wageni wengi wakaja sasa wanataka kulima na wao korosho.
Yes. Na mimi nikafumua eka zangu za kutosha. Na sasa korosho niliyoipanda mwezi Machi 2018 nilianza kuvuna mwaka jana.
Okay.
Hapa napoongea nina kilo za kutosha tani zaidi ya 6 nilizovuna mwaka jana na kwenda kuzibangua. Kwa hiyo nachotaka kusema hapa ni kwamba sambamba na kuwagawia watu pembejeo itusaidie kuongeza uzalishaji, bado tunahamasisha juu ya block farms kuongeza mashamba mapya. Na bahati nzuri mwitikio ni mzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara tumekaa naye vikao vingi tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Lindi tumekaa naye vikao vingi tu, na hata Tunduru kote huko tumefanya vikao. Wamekubali na wamewaagiza halmashauri zote zilizoko chini ya mamlaka zao waanzishe block farms. Sisi kama bodi tuko tayari kutoa support ili kuliwezesha jambo hili, na jambo hili linakwenda kusaidia pia, ukiacha uzalishaji, swala la ajira. Mashamba ya block farms vijana wayachangamkie.
Naam, mwenyekiti, kabla hatujaja huko kwenye ajira, mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia hapa, ni mazungumzo yetu asubuhi ya leo na mwenyekiti wa bodi ya korosho nchini Tanzania.
Yes.
Huyu ni Brigadia Jenerali mstaafu Alois Mwanjile ambaye tupo naye hapa asubuhi ya leo tukizungumza basi kuhusiana na mpango huu wa serikali sasa kutoa pembejeo bure kwa wakulima, na sasa tumeona zoezi hili likiendelea. Mwenyekiti, wakati ule pia pembejeo zinatolewa bure na serikali, moja ya changamoto kutoka kwa wakulima ilikuwa ni kutoamini sana pembejeo wanazopewa bure kuliko zile ambazo wao walikuwa wamezoea, na ikaonekana wengine hawataki zile, wao wanataka waendane na hiyo. Lakini zamu hii tena mmekuja na mpango huu, elimu, mmejipangaje kutoa elimu kuhakikisha sasa huyu mwananchi anaamini kwamba anachokipewa ndio hicho ambacho kinaenda kuongeza thamani na uzalishaji pia?
Sawa kabisa, ni swali zuri, na kimsingi ni kwamba elimu kwanza tuliitoa mwaka jana pia. Kama unakumbuka mwaka jana pia tuligawa pembejeo hizi, ingawa ilikuwa nusu analipa mfanyabiashara mnunuzi, nusu ililipwa na serikali. Kwa hiyo elimu hii ilianza kutolewa tangu mwaka uliopita. Mwaka huu tunaendelea kutoa hiyo elimu. Mkoa wa Mtwara elimu hiyo imeshatolewa juu ya pembejeo, na tunaendelea kutoa katika maeneo mengine, na tutaendelea kutoa sio tu juu ya umuhimu na ubora wa hizi pembejeo, lakini matumizi sahihi. Nalo hilo ni eneo ambalo sasa hivi watu wetu wako on the ground kuwafundisha watu matumizi sahihi, ingredients zile, hii uchanganye kiasi gani na maji ili uweze kupata matokeo. Labda kwenye hili eneo pia kuna maeneo kutokana na sababu za kimazingira walikuwa wanaiamini zaidi salfa kuliko dawa ya maji,
Ndio.
na sio kwa sababu hizi dawa za maji hazifanyi kazi, ni kwa sababu wao kule dawa za maji hizi lazima uchanganye na maji, wana uhaba wa maji, walikuwa wako sahihi. Lakini salfa kazi yake ni kukinga ili mikorosho isipate ugonjwa wa ubiriunga. Lakini hivi viatilifu vya maji vinafanya kazi mbili.
Mbili.
Kwanza inaua wadudu au inatibu magonjwa, lakini inakinga. Kwa hiyo ni vema sana hata kama unataka kutumia salfa ambayo pia tunayo, uanze na dawa ya maji. Dawa ya maji itakao kwenda kuua wadudu kama kuna mashambulizi, kuna mbu wale wanaoshambulia mikorosho, unaua. Alafu kuna dawa nyingine inayotibu kama mkorosho tayari umeingia ugonjwa, lakini unapotibu inakinga pia. Kwa hiyo ukipuliza za maji labda mara mbili, alafu unakuja kupuliza salfa, unapata matokeo mazuri. Na kila wakati unaenda kukagua shamba lako, ukiona dalili za ugonjwa unakwenda kuchukua dawa ya maji, unakwenda kumaliza hilo tatizo la ugonjwa.
Na kwa kumalizia hapa mwenyekiti, ulikuwa unagusia kidogo swala la ajira Lakini nini ushauri wako sasa kwa wakulima ambao sasa wanatakiwa kuona kazi ambayo inafanya serikali hii ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwajali, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaelekea kule kwenye mafanikio?
Mimi kwanza ni kwa niaba ya wakulima, kwa sababu mimi mwenyewe ni mkulima. Bahati nzuri this time mmepata mwenyekiti wa bodi ambaye ni mkulima. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa namna ambavyo wameonyesha kutujali wakulima. Inawezekana isiwe 100%, lakini hicho walichokitoa ni jambo kubwa sana kwetu sisi wakulima wa korosho. Sasa kama tunatoa shukurani, maana yake unaposhukuru unaomba zaidi. Ndio utaratibu. Tunapomwambia Mheshimiwa Rais tunakushukuru kwa hiki ulichotupa, maana yake tunazidi kumwambia asituchoke tutakapokwenda kumwambia ulichotupa kimetuongezea uzalishaji, lakini kimekwenda kufungua ajira kwa vijana wetu, tumeongeza mashamba. Kwa hiyo mwakani tunaomba utuongezee kutoka tani hizi kwenda tani hizi.
Okay.
Kikubwa hapa kwa wakulima wenzangu na hasa hususan vijana, tuchangamkie juu ya hili zao. Hili ni zao kubwa katika ligi ya mazao yanayoiletea taifa pesa za kigeni. Korosho inaongoza. Sasa kama korosho inaongoza, na wenzetu wanaotoka maeneo ambayo hayalimi korosho wanaiona hiyo fursa, wanakuja. Je, sisi tulioko huku kwenye maeneo ambayo korosho inastawi tunachukua hatua zipi? Kwa hiyo nitoe wito hapa sasa kwa vijana, tuna vyeti sawa, tuna madigrii sawa, ajira serikali haiwezi kuwaajiri watu wote tukaenda maofisini. Ajira iliyo sahihi kabisa ni ya kilimo. Turudi kuwekeza kwenye kilimo. Na nitoe wito pia kwa halmashauri zetu, wao tozo za mazao haya ndio zinazowawezesha kufanya nini? Kuendesha halmashauri zetu na kutuhudumia wananchi. Basi zile tozo watenge pesa kidogo, waende kuanzisha hizi block farms, ziwarudishe vijana kwenye ajira kwa maana ya kilimo. Maana kama kuna ajira ambayo ni ya uhakika ni ya kilimo.
Ndio.
Sasa na vizuri kwenye kilimo, siku hizi tumeingia kwenye intercropping. Kati ya mkorosho na mkorosho mita 15. Hapo katikati hii miaka 5-6 ya mwanzo mkorosho haujaweka umbrella kubwa, unaweka alizeti. Huku kwetu alizeti inakubali. Mimi nimefanya mwaka huu na nimevuna alizeti. Ploti nyingine unaweka mahindi, utapata chakula. Ploti nyingine unaweka njugu, utauza. Ploti nyingine utaweka kunde. Hivyo vyote vinakubali kwenye ardhi zetu. Ebu tufanye, itatutoa kwenye kupunguza umaskini, lakini itatutoa katika upungufu wa ajira. Na tusinyanyapae kazi ya kilimo. Wenzetu, niliwahi kumuona Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Pinda, anasema amewahi kwenda Uingereza. Alichoshangaa kule amewakuta wenye mashamba wanaopenda kulima ni watu wana ma PhD, wana degree. Sisi huku wenye degree hatutaki kwenda shambani, tunataka kwenda ofisini, lakini kwenye kilimo kumbe ndiko kuna pesa nzuri, pesa nzuri. Saizi tunapambana kuhakikisha pia tunawaelimisha wakulima wetu tusiuze korosho ghafi. Ndio tunakoelekea. Tunataka tuanzishie viwanda vidogo vidogo, lakini tuwe na kiwanda viwili vikubwa vitatu, ili tuuze korosho zilizobanguliwa. Sasa tunazipataje korosho zilizobanguliwa? Ni lazima tuanze na kuzalisha korosho ghafi ili tuongeze thamani ya zao. Watu wanalalamika bei kila siku, bei ni ndogo, lakini tukibangua, maana yake tunakwenda kuongeza thamani ya zao na tutapata faida kubwa zaidi. Nchi itapata pato la taifa, pesa za kigeni, lakini watu binafsi tutaondokana na umaskini, hali zetu za kiuchumi zitaboreka, lakini pia tule korosho.
Sawa, asante sana mwenyekiti, na nimependa sana hivyo tu kwa kumalizia kwamba tule korosho.
Korosho.
Mimi nikushukuru sana, na bila shaka wakati mwingine tutakapokuhitaji hapa basi karibu ili tuweze kuzungumzia masuala haya mbalimbali. Umekuwa na sisi asubuhi ya leo, asante sana. Na mtazamaji, mpaka hapo sisi hatuna la ziada katika mazungumzo haya asubuhi ya leo ndani ya Morning Kuchele ya Mtwara Online TV. Tumekuwa hapa na mwenyekiti wa Bodi ya Korosho Tanzania, Brigedia Jenerali mstaafu Alois Mwanjile. Tumezungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na pembejeo, lakini pia jinsi ambavyo serikali imejipanga sasa kwa ajili ya utoaji wa pembejeo bure kwa wakulima wa korosho. Kazi kubwa inayotakiwa kufanyika ni kufikisha tani 400,000 kutoka tani 236,000 za msimu uliopita, na sasa ni msimu mwingine wa 2022 2023. Bila shaka kwa kufuata hivi, lakini pia na wakulima kujitokeza kusapoti kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakifanya, tutafikia huko kwenye tani 400,000. Mimi sina la ziada, ulikuwa nami Jerry Michael, nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea Mtwara Online TV.
Mtwala kuche, kuchele yeye, Mtwala kuche.